Shikamoo.
Oh, marhaba bibi harusi mtarajiwa na mchumba wake wa Kisiki. Niambie.
We mzee, hivi unajua ninakuheshimu? Unalijua hilo? Yaani ninakuheshimu, lakini unakuelekea unataka kuvunjiwa heshima, si ndio? Alafu wewe unaonekana Kisiki anakutuma, si ndio?
Sikiliza nikwambie. Nimekuona hapa, nimekufurahia kwa heshima nzuri kabisa. Wacha nikupe habari kama ulivyokuwa uzijui. Hapo unavyoniona natoka kupeleka barua kwa bibi yako. Mimi ni mshenga bwana. Kwa hiyo sasa wewe unataka kuniambia nini hasa mimi nikuelewe?
Nisikilize nikwambie mzee, mimi siko tayari kuolewa na Kisiki. Sijui unanielewa vizuri? Mimi si mchumba wa Kisiki na sitakuja kukubaliana na hilo jambo. Nina mchumba wangu, ninampenda na yeye ananipenda pia. Sawa? Alafu kama umeleta hiyo barua kwa bibi, siko tayari kuolewa naye. Labda uolewe wewe na Kisiki.
Nakwambia vipi? Utake usitake lazima utaolewa na Kisiki tu. Wewe ni mchumba wa Kisiki tu.
Umefuata nini hapa? Nimeshakwambia usifike nyumbani hapa. Kimekuleta kitu gani hapa?
Shangazi, mimi ni mchumba wake Mpoka, nawe unafahamu hilo. Nakuja hapa ninamfuata Mpoka.
Wewe si mchumba mtu wewe. Si mchumba wa Kisiki wewe. Nani asiyemjua Kisiki hapa kijijini? Jinsi alivyo. Eh? Wewe unania uniuie mwanangu wewe? Unania uniuie mwanangu wewe?
Shangazi, mimi sina mahusiano na Kisiki na mimi simuhitaji Kisiki. Mimi namjua mchumba wangu ni Mpoka tu, na ndo ambaye yupo katika moyo wangu na si vinginevyo.
Baada ya kumpenda Mpoka, unania naye gani? Unania Kisiki amuue, si ndio? Unania Kisiki amuue hivi wewe msichana, hujaona wanaume wote hapa kijijini zaidi ya Mpoka? Au huyo Kisiki sio mwanaume? Leo unakuja kwa mwanangu unataka umuue. Asimjua kijiji hiki Kisiki kama mchawi nani? Nakuuliza, nani asomjua? Una nia mbaya na mwanangu msichana wewe.
Shangazi, lakini kwa nini unataka kunifanyia hivyo eh? Mimi Kisiki sio mchumba wangu na mimi simuhitaji Kisiki. Mimi ninamfahamu Mpoka tu katika moyo wangu basi, na si vinginevyo.
Nasema una nia naye mbaya. Sasa mimi nasema kama shangazi, sitaki nikuone na mwanangu tena, iwe marufuku kanyaga katika mji. Nisikuone, utakuja kuniuia mwanangu wewe. Kisiki anajulikana mji huu hatari. Sasa kuna nini? Naomba tu. Hey, toka. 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 Mimi nasema toka, sina cha shangazi hapa. Toka. Una nia mbaya na mwanangu wewe. Wewe kidao uko peke yako kijijini hapa? Au Mpoka kwa kijijini peke yake hapa?
Karibu sana malkia wangu. Na yani siwezi kushangaa kwa nini uko mahali hapa, kwa maana nilitarajia siku moja wewe malkia wangu utakuja katika mji wangu. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani kwako, na karibu sana Kidawa wangu.
Sikiliza Kisiki, nikwambie, sijaja hapa kwako kuja kutukuzwa, kuitwa malkia, na kamwe wewe huwezi kuwa na malkia kama.
Sawa eh? Nimekuja hapa kwako kuja kukukanya. Ni kitu gani kinakufanya Kisiki unitangazie mimi kuwa ni mchumba wako? Kijiji kizima hiki kinafahamu kwamba mimi eti ni mchumba wako wewe. Ni kitu gani kinachokufanya unisambazie maneno hayo?
Kidawa, unataka labda mimi nizungumze kwa lugha gani ili uelewe ni jinsi gani mimi nakupenda kutoka, na kitu ambacho Kidawa unatakiwa kufahamu, mimi nina nia dhahiri nzuri, na ndio maana nikaamua kufanya kile ambacho nimekifanya. Mimi nia yangu nataka uwe mke wangu Kidawa. Yaani kwa nini labda haunielewi katika hilo?
Nisikize Kisiki nikwambie. Mimi sikupendi. Kwa nini unanilazimisha? Kwa nini unakuwa sio muelewa? Eh? Nishakwambia wewe ulishaleta posa kwa bibi. Na posa yako mimi nilishaikataa. Kwa sababu mimi sikuhitaji wewe. Sasa kwa nini unanifanya mimi niwe katika hali tata? Sikuhitaji. Naomba usinisambazie maneno hapa kijijini. Unanizalilisha, unanitia aibu.
Hebu naomba Kidawa, punguza ukali wa maneno. Lakini pia mimi nafikiri kama tungeweza kuzungumzia ndani haya masuala ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko kuzungumza ambavyo wewe unazungumza kwa hapa nje. Naomba tuingie ndani tafadhali.
Ni nani amekwambia kwamba mimi nimekuja hapa niingie katika hilo pango lako? Eh? Mimi nimekuja hapa kuja kukukanya wewe. Sijaja hapa nije niingie humo kwenye hilo pango lako. Sawa? Alafu nadhani wewe Kisiki, wewe chimbuko langu mimi hulijui. Sasa basi, wewe si mchawi sana. Fanya chochote ile, tumia njia yoyote ile ambayo unaweza ukanipata mimi, ila naamini hautofanikiwa kamwe.
Unamaanisha nini labda Kidawa? Unataka nitumie njia mbadala ili nikupate wewe? Unafikiri nashinda labda? Eh?
Sikuogopi. Labda hao wanakijiji wengine wa kijiji hiki ndio wakuogope wewe Kisiki, ila sio mimi Kidawa. Ninajiamini na ndio maana nikatoka huko nilikotoka nikaja hapa kwako, kwa sababu sikuogopi. Nipo katika himaya yako. Fanya chochote ambacho unaona wewe unaweza ukanifanya mimi Kidawa nikatikisika. Muone. Alafu iwe mwanzo na mwisho. Ukinikuta njiani, ukinikuta nyumbani, kunisimamisha na kuniongelesha. Sawa?
Da.
Yaani leo siko sawa kabisa. Sihitaji kuzungumza na mtu yoyote yule.
Wewe hivi unavyoongea hivi unaongea na nani? Eh? Unaongea na mimi bibi yako, lazima uongee kwa heshima. Nimesema hivi, Kisiki ndio mwanaume sahihi niliyomuona atakuoa. Sina zaidi ya mwanaume mwingine wa kuweza kukuozesha wewe. Pumbavu wewe.
Kwa nini mnashindwa kunielewa? Nimeshasema mimi simuhitaji Kisiki. Kwa nini jamani mnanilazimisha? Eh? Ni mara ngapi bibi nakwambia mimi simuhitaji, sihitaji kuolewa na Kisiki?
Sasa nakwambia hivi, barua ishaletwa hapa na utaolewa na Kisiki. Ushaelewa? Ukasirike usikasirike, lazima uolewe na Kisiki. Ndio mwanaume sahihi wa kuoa. Sina mwanaume mwingine zaidi ya kukuozesha Kisiki. Umenielewa?
Bibi, kwa hiyo kisingizio ni barua, si ndio? Barua ndo kisingizio. Sasa basi, kama barua imeletwa hapa, mimi ninastahili kuolewa, sipo tayari. Labda ukamtafute mtu mwingine wa kuolewa na sio mimi Kidawa.
We pumbavu wewe. Sina mwanaume mwingine wa kuweza kukuozesha. Kisiki ndio mwanaume sahihi wa kuweza kuoa wewe. Mwanaume gani atakaye kuoa hapa kijijini? Unajidanganya na huyo mchumba wako unayesema sijui una nani, simjui, simtambui. Unaolewa na Kisiki.
Labda umtafute mtu mwingine ambaye ataolewa na si mimi. Simuhitaji Kisiki na sitokuja kumuhitaji. Sitaki bibi.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunielewa.
Sawa mama tu mimi nikutoe hofu. Mimi nipo tayari na nimeridhia pia nimekubali.
Na mimi nitashukuru sana kama umekubali mwanangu. Mpoki. Mpoki. Unapita kama utuoni mwanangu. Mwanangu, tatizo lako limekwisha.
Inamaanisha shangazi, umeenda kuongea na ukoo wa kina Kidawa?
Hapana mwanangu. Tatizo lako mwanangu ulishalipatia dawa. Umemuona huyu binti?
Habari yako?
Nzuri.
Sasa basi, nitakuwa na mazungumzo na wewe kuhusu huyu binti. Elewa mwanangu?
Nimekuelewa shangazi.
Usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Usijali kuhusu hilo mama. Mimi nipo tayari.
Nashukuru sana.
Nisikilize nikwambie. Taarifa yako mimi nimeipata, ila katika nafsi yangu kabisa bado sijakuingiza akilini. Nisikilize nikwambie, mimi nilikuwa nakupima imani tu, kama wewe mimi unanipenda mtoto wa kike kama wewe.
Kwani hauamini?
Mimi naona kama naongopewa.
Hamna Mpoka, mimi nakupenda. Tena nimeridhia kuwa na wewe. Nakupenda sana Mpoka.
Mtoto unanichanganya kweli, mapozi yako haya unanimaliza kweli wewe,
Nakupenda sana Mpoka.
ila naomba usinitende bwana.
Sikutendi. Yaani utafurahi mwenyewe.
Na mimi ninavyopenda kudekadeka na mtoto kama wewe, yaani najisikia raha kweli, yani tutashindana hapo.
Ndio.
Unanimaliza kweli wewe, yaani unanifuatilia hadi huku, inakuwaje wewe?
Mpoka, kinaendelea nini hapa?
Huyu mjinga huyu. Kinachoendelea hapo, mimi ni huyu ndo mke wangu mtarajiwa bwana wewe. Yaani wewe mimi uliniona sina thamani mpaka ukakubali wewe kuolewa na Kisiki. Umeniumiza kweli katika moyo wangu.
Mpoka, kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Unajua fika mimi nakupenda wewe.
Mimi najua tatizo sio wewe, bibi yako ndio alisababisha yote haya, kumpenda Kisiki. Na mimi Mwenyezi Mungu kanijalia vile vile. Yaani nafasi yako ishaisha bwana. Mbona mtoto mdogodogo huyu, angalia rangi hiyo. Achana na mimi bwana, nilishaumizwa na mapenzi haya. Kuona msimamo mmoja kwenye kumpenda mtoto wa kiume. Mimi nimempenda huyu kidogodogo, wacha nijidai, nitadekeza huyu kama nilivyokuwa kudekeza wewe. Umeniumiza kweli wewe.
Mpoka, mimi simpendi Kisiki. Mimi nakupenda wewe na hizi ni changamoto tu katika mapenzi yetu. Naomba unielewe basi.
Yaani kwa kifupi wewe umeshachelewa. Nafasi yako wewe kakaba huyu. Niache ni enjoy mimi.
Shikamoo.
Oh, marahaba, bibi harusi mtarajiwa na mchumba wake wa Kisiki.
Niambie.
We mzee, hivi unajua ninakuheshimu? Unalijua hilo? Yaani ninakuheshimu, lakini unakuelekea unataka kuvunjiwa heshima, si ndio? Alafu wewe unaonekana Kisiki anakutuma, si ndio?
Sikiliza nikwambie. Nimekuona hapa, nimekufurahi kwa heshima nzuri kabisa. Wacha nikupe habari kama ulivyokuwa uzijui. Hapo unavyoniona natoka kupeleka barua kwa bibi yako. Mimi ni mshenga bwana. Kwa hiyo sasa wewe unataka kuniambia nini hasa mimi nikuelewe?
Nisikilize nikwambie mzee, mimi siko tayari kuolewa na Kisiki. Sijui unanielewa vizuri? Mimi si mchumba wa Kisiki na sitakuja kukubaliana na hilo jambo. Nina mchumba wangu ninampenda na yeye ananipenda pia. Sawa? Alafu kama umeleta hiyo barua kwa bibi, siko tayari kuolewa naye. Labda uolewe wewe na Kisiki.
Nakwambia vipi? Utake usitake lazima utaolewa na Kisiki tu. Wewe ni mchumba wa Kisiki tu.
Umefuata nini hapa? Nimeshakwambia usifike nyumbani hapa. Kimekuleta kitu gani hapa?
Shangazi, mimi ni mchumba wake Mpoka, nawe unafahamu hilo. Nakuja hapa ninamfuata Mpoka.
Wewe si mchumba mtu wewe. Si mchumba Kisiki wewe. Nani asiyemjua Kisiki hapa kijijini jinsi alivyo? Eh? Wewe unania uniuie mwanangu wewe? Unania uniuie mwanangu wewe?
Shangazi, mimi sina mahusiano na Kisiki na wala mimi simuhitaji Kisiki. Mimi namjua mchumba wangu ni Mpoka tu, na ndo ambaye yupo katika moyo wangu na si vinginevyo.
Baada ya kumpenda Mpoka, unania naye gani? Unania Kisiki amuue, si ndio? Unania Kisiki amuue hivi wewe msichana, hujaona wanaume wote hapa kijijini zaidi ya Mpoka? Au huyo Kisiki sio mwanaume? Leo unakuja kwa mwanangu unataka umuue. Asiyemjua kijiji hiki Kisiki kama mchawi nani? Nakuuliza, nani asiyomjua? Una nia mbaya na mwanangu msichana wewe.
Shangazi, lakini kwa nini unataka kunifanyia hivyo eh? Mimi Kisiki sio mchumba wangu na mimi simuhitaji Kisiki. Mimi ninamfahamu Mpoka tu katika moyo wangu basi na si vinginevyo.
Nasema una nia naye mbaya. Sasa mimi nasema kama shangazi, sitaki nikuone na mwanangu tena, iwe marufuku kukanyaga katika mji. Nisikuone, utakuja kuniuia mwanangu wewe. Kisiki anajulikana mji huu hatari. Unataka kuniambia nini? Naomba tu. Hey, toka. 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 Mimi nasema toka, sina cha shangazi hapa. Toka. Una nia mbaya na mwanangu wewe. Wewe kidao uko peke yako kijijini hapa au Mpoka kwa kijijini peke yake hapa?
Karibu sana malkia wangu. Na yani siwezi kushangaa kwa nini uko mahali hapa, kwa maana nilitarajia siku moja wewe malkia wangu utakuja katika mji wangu. Kwa hiyo jisikie uko nyumbani kwako, na karibu sana Kidawa wangu.
Sikiliza Kisiki, nikwambie, sijaja hapa kwako kuja kutukuzwa, kuitwa malkia, na kamwe wewe huwezi kuwa na malkia kama sawa eh? Nimekuja hapa kwako kuja kukukanya. Ni kitu gani kinakufanya Kisiki Unitangazie mimi kuwa ni mchumba wako. Kijiji kizima hiki kinafahamu kwamba mimi eti ni mchumba wako wewe. Ni kitu gani kinachokufanya unisambazie maneno hayo?
Kidawa, unataka labda mimi nizungumze kwa lugha gani ili uelewe ni jinsi gani mimi nakupenda kutoka, na kitu ambacho Kidawa unatakiwa kufahamu, mimi nina nia dhahiri nzuri, na ndio maana nikaamua kufanya kile ambacho nimekifanya. Mimi nia yangu nataka uwe mke wangu Kidawa. Yaani kwa nini labda haunielewi katika hilo?
Nisikize Kisiki nikwambie. Mimi sikupendi. Kwa nini unanilazimisha? Kwa nini unakuwa sio muelewa? Eh? Nishakwambia wewe ulishaleta posa kwa bibi. Na posa yako mimi nilishaikataa. Kwa sababu mimi sikuhitaji wewe. Sasa kwa nini unanifanya mimi niwe katika hali tata? Sikuhitaji. Naomba usinisambazie maneno hapa kijijini. Unanizalilisha, unanitia aibu.
Hebu naomba Kidawa, punguza ukali wa maneno. Lakini pia mimi nafikiri kama tungeweza kuzungumzia ndani haya masuala ingekuwa ni vizuri zaidi kuliko kuzungumza ambavyo wewe unazungumza kwa hapa nje. Naomba tuingie ndani tafadhali.
Ni nani amekwambia kwamba mimi nimekuja hapa niingie katika hilo pango lako? Eh? Mimi nimekuja hapa kuja kukukanya wewe. Sijaja hapa nije niingie humo kwenye hilo pango lako. Sawa? Alafu nadhani wewe Kisiki, wewe chimbuko langu mimi hulijui. Sasa basi, wewe si mchawi sana. Fanya chochote ile, tumia njia yoyote ile ambayo unaweza ukanipata mimi, ila naamini hautofanikiwa kamwe.
Unamaanisha nini labda Kidawa? Unataka nitumie njia mbadala ili nikupate wewe? Unafikiri nashinda labda? Eh?
Sikuogopi. Labda hao wanakijiji wengine wa kijiji hiki ndio wakuogope wewe Kisiki, ila sio mimi Kidawa. Ninajiamini na ndio maana nikatoka huko nilikotoka nikaja hapa kwako, kwa sababu sikuogopi. Nipo katika himaya yako. Fanya chochote ambacho unaona wewe unaweza ukanifanya mimi Kidawa nikatikisika. Muone. Alafu iwe mwanzo na mwisho. Ukinikuta njiani, ukinikuta nyumbani, kunisimamisha na kuniongelesha. Sawa?
Da.
Yaani leo siko sawa kabisa. Sihitaji kuzungumza na mtu yoyote yule.
Wewe hivi unavyoongea hivi unaongea na nani? Eh? Unaongea na mimi bibi yako, lazima uongee kwa heshima. Nimesema hivi, Kisiki ndio mwanaume sahihi niliyomuona atakuoa. Sina zaidi ya mwanaume mwingine wa kuweza kukuozesha wewe. Pumbavu wewe.
Kwa nini mnashindwa kunielewa? Nimeshasema mimi simuhitaji Kisiki. Kwa nini jamani mnanilazimisha? Eh? Ni mara ngapi mimi nakwambia mimi simuhitaji, sihitaji kuolewa na Kisiki?
Sasa nakwambia hivi, barua ishaletwa hapa na utaolewa na Kisiki. Ushaelewa? Ukasirike usikasirike, lazima uolewe na Kisiki. Ndio mwanaume sahihi wa kuoa. Sina mwanaume mwingine zaidi ya kukuozesha Kisiki. Umenielewa?
Bibi, kwa hiyo kisingizio ni barua, si ndio? Barua ndo kisingizio. Sasa basi, kama barua imeletwa hapa, mimi ninastahili kuolewa, sipo tayari. Labda ukamtafute mtu mwingine wa kuolewa na sio mimi Kidawa.
We pumbavu wewe. Sina mwanaume mwingine wa kuweza kukuozesha. Kisiki ndio mwanaume sahihi wa kuweza kuoa wewe. Mwanaume gani atakaye kuoa hapa kijijini? Unajidanganya na huyo mchumba wako unayesema sijui una nani, simjui, simtambui. Unaolewa na Kisiki.
Labda umtafute mtu mwingine ambaye ataolewa na si mimi. Simuhitaji Kisiki na sitokuja kumuhitaji. Sitaki bibi.
Nashukuru sana mwanangu kwa kunielewa.
Sawa mama tu mimi nikutoe hofu. Mimi nipo tayari na nimeridhia pia nimekubali.
Na mimi nitashukuru sana kama umekubali mwanangu. Mpoki. Mpoki. Unapita kama utuoni mwanangu. Mwanangu, tatizo lako limekwisha.
Inamaanisha shangazi, umeenda kuongea na ukoo wa kina Kidawa?
Hapana mwanangu. Tatizo lako mwanangu nishalipatia dawa. Umemuona huyu binti?
Habari yako?
Nzuri.
Sasa basi, nitakuwa na mazungumzo na wewe kuhusu huyu binti. Elewa mwanangu?
Nimekuelewa shangazi.
Usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Usijali kuhusu hilo mama. Mimi nipo tayari.
Nashukuru sana.
Nisikilize nikwambie. Taarifa yako mimi nimeipata, ila katika nafsi yangu kabisa bado sija kuingiza akilini. Nisikilize nikwambie, mimi nilikuwa nakupima imani tu, kama wewe mimi unanipenda mtoto wa kike kama wewe.
Kwani hauamini?
Mimi naona kama naongopewa.
Hamna Mpoka, mimi nakupenda. Tena nimeridhia kuwa na wewe. Nakupenda sana Mpoka.
Mtoto unanichanganya kweli, mapozi yako haya unanimaliza kweli wewe,
Nakupenda sana Mpoka.
ila naomba usinitende bwana.
Sikutendi. Yaani utafurahi mwenyewe.
Na mimi ninavyopenda kudeka deka na mtoto kama wewe, yaani najisikia raha kweli, yani tutashindana hapo.
Ndio.
Unanimaliza kweli wewe, yaani unanifuatilia hadi huku, inakuwaje wewe?
Mpoka, kinaendelea nini hapa?
Huyu mjinga huyu. Kinachoendelea hapo, mimi ni huyu ndo mke wangu mtarajiwa bwana wewe. Yaani wewe mimi uliniona sina thamani mpaka ukakubali wewe kuolewa na Kisiki. Umeniumiza kweli katika moyo wangu.
Mpoka, kwa nini unanifanyia hivyo? Eh? Unajua fika mimi ninakupenda wewe.
Mimi najua tatizo sio wewe. Bibi yako ndio alisababisha yote haya, kumpenda Kisiki. Na mimi Mwenyezi Mungu kanijalia vile vile. Yaani nafasi yako ishaisha bwana. Mbona mtoto mdogodogo huyu? Angalia rangi hiyo. Achana na mimi bwana. Mimi nishaumizwa na mapenzi haya. Kuona msimamo mmoja kwenye kumpenda mtoto wa kiume. Mimi nimempenda huyu kidogodogo. Wacha nijidai, nitadekeza huyu kama nilivyokuwa kudekeza wewe. Umeniumiza kweli wewe.
Mpoka, mimi simpendi Kisiki. Mimi nakupenda wewe na hizi ni changamoto tu katika mapenzi yetu. Naomba unielewe basi.
Yaani kwa kifupi wewe umeshachelewa. Nafasi yako wewe kakaba huyu. Niache ni enjoy mimi.
Mjukuu wangu. Bibi, kubaliane na mazungumzo yangu. Uolewe na Kisiki nakufa bibi.
Bibi, Kisiki kufanya nini Kisiki? Kakufanya nini Kisiki bibi, niambie.
Uolewe na Kisiki au nitakufa, nitakuacha.
Bibi, usiniambie hivyo bana. Sawa bibi, mimi nimekubali kuolewa na Kisiki. Bibi, bibi, tafadhali nakuomba. Nakuomba Kisiki. Naomba msaidie bibi yangu. Najua unahusika kwa kila kitu
Unajua sijajua labda ni kitu gani ambacho unazungumzia. Kidawa, mimi ninachofahamu kuwa uliniambia kwa sasa uko tayari kuolewa, na kama kuna jambo lolote ambalo mimi naweza kulifanya, uliniambia kuwa natakiwa kulifanya. Sasa sijajua labda ni msaada gani ambao unataka kutoka kwangu.
Kisiki. Naomba unisamehe. Nisamehe yale yote nilozungumza nyuma, naomba unisamehe. Mimi shida yangu bibi yangu tu apone. Mimi nipo tayari kwa lolote ile unaolihitaji.
Lolote lipi tena? Mbona mimi sikuelewi? Yaani lipi labda ambalo mimi nalotaka kutoka kwako?
Kunioa.
Mimi kukuoa wewe? Hapana. Ile ilikuwa zamani sana. Kwa sasa mimi sina tena muda wa kukuoa wewe.
Kisiki, naomba unisaidie. Naomba msaidie bibi yangu Kisiki.
Kidawa, nimesema hapana. Kwa sasa kwa kuwa wewe umeamua kutangaza vita, basi acha tu ile vita. Mimi sina huo muda wa kusema naweza nikakusaidia chochote kutoka kwako.
Kisiki.
Naomba niache bwana.
Kisiki.
Una hamu ya kuuliwa, si ndio? Sasa basi, kabla sijakuua, naomba utoke haraka sana. Kidawa, toka!
Kisiki, mimi sio mtu mbaya kama wewe. Laiti mimi ningekuwa ni mtu mbaya, mpaka sasa hivi usingekuwa duniani. Sasa basi, una sharti hili moja tu. Hame katika kijiji hiki na utokomee mbali, usionekane tena. Si umenielewa? Toka!
Mungu, asante Mungu, asante Mungu kwa kuniponyesha. Nashukuru Mungu kwa kuniponyesha, asante. Mjukuu wangu, asante kwa kuniponyesha. Asante. Asante. Asante sana.
Bibi, sharti letu liko pale pale.
Mimi bibi nakuhakikishia sintakuwa mchawi tena na siutaki tena uchawi. Kuanzia leo mimi sio mchawi tena. Umeniponyesha, nashukuru.
Nashukuru kusikia hivyo bibi. Na mimi nitairudisha hii hazina pale nilipoitoa ili niweze kuwa binadamu wa kawaida.
Asante mjukuu wangu.